Ona ya kumwambia, ningekuwa na nimero yake ningemtumia hata message.
Ungemwambia hata ku message. Mais tunaweza penda umwambie hata kui image basi parce ataiona na atapenda umwambie kitu fulani.
Ningemwambia papa honorable, Mungu ambariki na endelee na moyo kutusapoti. Na kama iko na kigozi ya bunga mwake isiishaki. Kama iko na mafuta isiishaki.
Isishaki.
Vraiment baraka sisi katika nyumba yake.
Unaweza waambia nini bale bengine benye banaanza kuwa na ile moyo ya kutoa msaada kama hii yenye honorable alitoa?
Wote wakuwa kutusaidia, tunateseka sana. Watu wanalala nje, wengine wanakosa kwa kuikala. Kwa hiyo wote wakuwe na moyo kama wa député mwenye anatusaidia hapa Some, baendelee kutusaidia tu.
Asante, tunakushukuru.
Asante.
Naam, asante mpenzi mtazamaji wa Kigogo Media TV, nikukaribishe kufuatilia kwanza chaneli yako ambayo inakuwa ni chaneli bora sana kwa kukuletea habari, vipindi mbalimbali na matukio mbalimbali ya siku kama vile ya wiki. Basi leo tupo sehemu ambapo watu wamekuja kupata msaada ambao umetolewa naye mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Fizi ambaye anajulikana kwa Basoshi Ihubwe Théophile, ambaye ametoa msaada wake kupitia shirika la VJA, likiwa shirika ambalo nakuwa na msimamo mojawapo baadhi ya kuweza kuwasaidia watu mbalimbali wenye shida tofauti. Basi hapa tupo Some, kijiji ambacho kinapatikana ndani ya groupement ya Babwari inayoongozwa naye Mwami Katania Kisesa Mvano. Basi leo watu wamekwenda kupata misaada mingi mingi, na utakwenda kujua namna gani wamekwenda kupokea na nini ambacho wamekwenda kukipokea. Mimi ni Lebon Esau Hermani, nyuma ya kamera yupo Kipara Wanaman. Basi nikwambie kusubscribe, kucomment na kulike pia chaneli yako ili uwe wa kwanza kupata mambo yetu mbalimbali. Nasema karibu. Tate, jambo.
Jambo sana.
Habari gani?
Habari ya mzuri ya mahangaiko tu, lakini tunashukuru kwa huyu baba mwenye alitufanyia msaada, kama ni mama kama ni baba, tunashukuru sana kuona sisi tuko tunateseka, lakini anakuwa tupatia hii kidogo, tunashukuru kwenye tunatoka hii kidogo, kutatoka na mingi ya kutusaidia tena. Nilitoka Swima.
Ulitoka Swima.
Ndio.
Na unaweza mwambia kitu gani? Eske unaweza penda endelee yake tena hivi ama aishie hapa hapa hivi?
Hapana, sasa penda endelee, tukingali mateso hapa tunahangaika sana. Tunashukuru tuko tunalala kwa Masaka, lakini tunapata mahema kwa kuwezeka, mvula inanyesha tunajifunika, tunashukuru sana.
Moja kati ya watu ambao wamepata msaada au sehemu ndogo ambayo imetolewa naye mbunge wa taifa Ihubwe Théophile, tunaweza tukamuuliza mama, jambo, habari gani? Umepata baadhi ya msaada Unajisikia namna gani baada ya kupata hema na
Nimefurahi sababu nilikuwa naishi ndani ya kanisa, maisha yangu yalikuwa mabaya zaidi, lakini kupitia hii hema ikanisaidia kwa kujenga nyumba kidogo ya kujihifadhi. Kumbe nimefurahi sana.
Labda kuna siku ambayo watu wengine wamesadikia kunyeshewa ndani ya kijiji cha Some.
Sadikia kunyeshewa hapa ndani ya kijiji cha Some.
Ndiyo.
Kuna watu fulani fulani ambao wamejihifadhi wenyewe kupitia hema fulani fulani ndogo ndogo ambao wameleta nyumbani kwao, lakini kusema kama mtu kunyeshewa hiyo bado hajanyeshewa.
Kwa hili ni jambo ambalo limefanywa vilivyo na mbunge. Unaweza kuwa na nini cha kumwambia? Ujumbe wako ni upi kwa VJA na kwa ubunge wetu ambaye anaitwa?
Jambo langu la muhimu ni kusema kama mbunge wetu tumefurahi kwa hii kidogo ambayo ametusaidia, ila hii haiwezi toshelea zaidi. Tunachotaka zaidi ni utetezi wa amani katika nchi yetu, katika nchi yetu ya Fizi. Tuwe na amani na kila mtu arudi mahali pake. Hicho ndio ninachotaka ndani ya moyo wangu.
Kwa wale wengine pia ambao watakuwa na roho na ile mawazo ya kusema kwamba wanaweza kusaidia wahamiaji wa ndani, unaweza kuambia nini?
Naweza waambia kama wazidi kuwasaidia, sababu watu wanateseka mahali popote ambapo watu wapo wanateseka sababu ya kukosa nafasi pa kukaa, nafasi ya ulaji, kunywa maji ambayo hayastahili. Tunaweza omba msaada wao kimashauri na kila kitu.
Mama, jambo. Unaitwa nani? Leo ulipokea msaada kidogo kutoka kwa mbunge. Unaweza kuwa unajisikia aje kwanza? Na leo batu ya VJA balifika hapa, eske mlibapokea mzuri?
Nda watenda baroza bose.
Mlifurahi sana. Unaweza kuwa na ujumbe gani wa kumwambia yeye kama mbunge?
Awachila watenda baroza bose basi.
Bale wenye watakuwa na
Yaani tunaweza mwambia na azidi.
Wakati nyingine ya shida unaanza penda basogelee tena. Asante. Ujambo, habari gani?
Jambo nzuri, nakaza kabisa.
Unakaza? Naona unapata hema, chumvi na bunga, unajisikia eh?
Nashukuru sana, nashukuru kabisa, asante.
Ah. Unashukuru bien. Aye, eske unaweza ambia nini huyu mtu alikusaidia hii kitu ya kidogo?
Mungu amsaidie sana na akili tena, akili kutupatia Kalinga Nord.
Eh? Na azidi. Ulitokea fasi gani? Kalinga Nord. Sawa sawa, asante sana.
Mashaka Kiza Fatuma.
Naam, katika maisha ni lazima kujua shida za mwenzako. Unapojua shida za mwenzako, unakuwa pia unajua ni namna gani unaweza kumsaidia. Kwa sehemu ambapo tupo leo ni sehemu ambayo Watu wamekusanyika ambao wametoka sehemu kama vile mji wa Baraka, wametoka sehemu kama vile kijiji cha Lweba, Uvira, wapo hapa kwa ajili ya kuja kuangalia ile sehemu kidogo ambayo itakuwa imetolewa naye mbunge wa taifa ambaye anaitwa Théophile Basoshi. Basi ametoa msaada kwa raia ambao watakuwa wamekimbilia kijijini Some, hususan ndani ya kisanga cha Ubwari, kusema kwamba wale ambao watakuwa na haja ya chumvi, wana haja ya bash au hema, wana haja ya unga, basi wapate kidogo. Basi hapa tupo kwenye ambao tuko sehemu ambapo watu wanapata ile kidogo yenye ilitoka kwa niveau ya Kinshasa, na tunategemea kama watu watakwenda kufurahia kidogo na ile ambayo imekwenda kutolewa. Basi tukujuze kwamba imeletwa na shirika la VJA, ikiwa ni shirika ambalo linaungwa mkono naye mbunge wa taifa ambaye anaitwa Basoshi Ubwe Théophile. Baadhi ya watu wanakwenda kufurahia, maana inakuwa si rahisi, si kila mbunge ambaye anajitolea na si kila mtu ambaye anajitolea kwa ajili ya kusaidia watu. Tunakuomba sana kusubscribe, kucomment na kulike pia channel yetu Kigogo Media TV ili uwe wa kwanza kuwa unapata mambo mengi zaidi na kuweza kuwa unaendelea kufuatilia.
Riziki Benjamin.
Unapata mchango kidogo kutoka kwa député, unajisikia bien?
Tutakuja kule sisi. Tutakuja. Esther Sango.
Papa, jambo. Habari gani? Eske unasikia nguvu iko mwili? Asante sana. Naona uko na hema na unga. Unajisikia kwanza baada ya kupata ile?
Pelagia. Pelagia. Pelagia.
Eske mvula ilikuwa na madéranger sana hapa Some? Eske mvula ilikuwa na Unaanza kuwa na nini ya kuambia député Ubwe Théophile Basoshi mwenye alikuya kidogo ili kuweza kuwa pamoja na wewe? Jambo gra.
Jambo.
Habari gani?
Nzuri.
Unajisikia yeye baada ya kupata hii kidogo yenye ilitumiwa na Honorable Théophile Basoshi Ubwe?
Sasa nilikuwa sikia kizunguzungu ya kwanza. Juu kwanza mbele ya kupata hivi niliteseka sana. Nilikuwa tena kule. Kalinga Nord. Nilikuwa Kalinga Nord. Sasa kule Kalinga Nord tuliteseka sana juu ya kusikia hii mahali ya maproblème ya mavita ilikuya, tukaamua kukimbilia huku bwana.
Ese, unaweza kuwa na message gani ya kuambia honorable par rapport na yenye anafanya leo?
Mimi sasa honorable mimi nilikuwa nimebaki ningemwambia mimi sina numéro yake. Donc
Mwambie kupitia Kigogo Media TV basi.
Oh. Basoshi Ubwe Théophile. Ya kwanza mimi nasema shukrani kwa kadoke mimi napata. Ndio jinsi nilikuwa na hapa. Ningekuwa na hayo singekuwa beba hivi. Donc namshukuru tu sana kwa hiyo.
Asante sana.
Ningemwandikia.
Jambo gra.
Jambo sana mzee.
Habari gani?
Ah, salama.
Naona uko na chumvi na nini? Chumvi na nini?
Chumvi, bunga, sakoshi na saki.
Chumvi. Aye, eske unajisikia aye kwanza baada ya wewe kupata? Aye, eske unaanza ambia honorable nini mwenye alifanya ile gisi ya wewe kuweza kusaidia ile kidogo yenye unapata leo?
Ningekuwa na vya kumwambia, ningekuwa na nimero yake ningemtumia hata message.
Ungemwambia hata kwa message. Mais tunaweza penda umwambie hata kui image basi parce ataiona na atapenda umwambie kitu fulani.
Ningemwambia papa honorable, Mungu ambariki na endelee na moyo wa kutusapoti. Na kama iko na kigozi ya bunga mwake isiishaki.
Isiishaki.
Iko na mafuta isiishaki. Vraiment baraka zisikatike kwa nyumba yake.
Unaanza baambia nini bale bengine benye banaanza kuwa na ile moyo ya kutoa msaada kama hii yenye honorable alitoa?
Wote wanatusaidia, tunateseka sana. Watu wanalala nje, wengine wanakosa kwa kuikala. Kwa hiyo wote wakuwe na moyo kama wa député mwenye anatusaidia hapa Some, baendelee kutusaidia tu.
Asante, tunakushukuru.
Asante.
Shukrani kwako kwa kuweza kutufuatilia kupitia chaneli yako bora ya Kigogo Media TV ambayo inahitaji sana subscribe yako, like yako ili uweze kuwa wa kwanza na kuweza kupush pia kazi zetu. Mimi ni Lebo Ambayo mbunge mchaguliwa wa tarafa la Fizi kwenye ngazi za kitaifa Bwana Basoshi Ubwe Théophile amekwenda kutoa msaada kwa wahanga wa vita au wahamiaji wa ndani ambao wanapatikana kijijini Some.
Mwache fuyo mweye.
Wengi wameridhika kama walivyoeleza, uliwasikia na walitaja kuwa awasaidie kwa mara nyingine tena. Basi ni kuombe kusubscribe, kushare na kucomment pia ili tuweze kujua ambayo tunaweza kuwa tunayanyoosha au kuyaongoza. Nyuma ya kamera yupo Kipara Wanaman, na hapa tuko kijijini Some ndani ya kisanga cha Ubwari au groupement ya Babwari inayoongozwa naye Mwami Katamia Kisesa Mfano. Nasema asante.